Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu min al-bayan ma lam yakunu ya'lam wa arsala ar-rusula ila al-jinni wal-insi liwahidu Allaha ta'ala wa ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila adh-dhalalati والجهالة إلى النور المعرفة والتوحيد الله الواحد القهار. وأشهد أن لا إله إلا الله المنفرد بالوحدانية والعبادة في السماوات والأرض، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بين لنا ما فرضه الله علينا من الفرائض والعبادات، وبين لنا الحلال والحرام والطرق السعادات، وحذرنا من السلوك طرق الشقاوة، وهدانا إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث وعن أبي سعيد رافع بن المعلى رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن قبل أن تخرج من المسجد، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapenzi katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake ndiye ambaye kwamba anaendelea kutukutanisha katika jalasati zetu kama hizi, jalasati ambazo kwamba tunakumbushana yale yaliyokuwa ya khairi katika dini yetu. Ama lyauma insha Allah sanatahaddath shay'an yasiratan lubdhatan kutokamana na fadhaili zinazopatikana ndani ya Qur'an. Naomba uandamane nami sako kwa bako ili tuende tukaione Qur'an namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha wenzetu na namna wenzetu ambavyo kwamba wameishi nayo hii Qur'ani wakiithamini katika kila sehemu. Ama baada ya hapo tuingie moja kwa moja katika maudhuu muda Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika aya ambayo kwamba tumeifungua katika ufunguzi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Bani Israil au Israil katika aya namba 82, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, na tumeiteremsha katika hiyo Qur'an kwamba iwe ni shifa. Hii Qur'an wenzetu walikiitumia kama kuifanyia dawa ama waliifanya kama ni ya kujiombea, waliifanya Qur'an kwa kuitumia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wanunazzilu minal Qur'an, Na hakika tumeiteremsha hiyo Qur'an, ama hiyo Qur'an, ma huwa shifaa, ambayo ni shifaa wa rahma, na vile vile ni rahma lilmu'minin, kwa wanaoiamini. Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni dawa kwa yule anayeamini kwamba Qur'ani ni dawa. Qur'ani ni dawa kwa yule ambaye kwamba anakubali kwamba Qur'ani ni dawa kwake, na Qur'ani si dawa kwa yule ambaye kwamba hata hayathibitishi katika roho yake, yule ambaye kwamba hanayo kazi mambo kama hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'an akituambia, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa, na hakika tumeteremsha katika hiyo Qur'an, ama tumeiteremsha hiyo Qur'an, ma huwa shifa, ni shifa lilmu'minin, ni shifaa wa rahma, tena na rehema, ni shifa na pozo, ni shifa na pozo lilmu'minin, kwa wanaoiamini, dhidi ya waumini. Wala yazidi dhalimin, ama wala yazidu dhalimina illa khasara, na haizidishi kwa madhalimu isipokuwa ni hasara tu. Kwa wao madhalimu, kwao ni hasara. Sasa haya yote tuyawate kama yalivyo, alafu tuingie moja kwa moja tukamwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotueleza na namna anavyothibitisha maneno haya yote katika kauli zake ambazo kwamba tulikwenda kwanza ya mwanzo kwa kwenda mbio mbio ili tusichoshane katika maudhu kama hii. Hadithi ambayo kwamba inapatikana katika kitabu Riyadhus Salihin, hadithi namba 1009. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Sa'id, radhi ya Allah iwaangame wote ambao kwamba amefuatana nao. Ana Abi Sa'id Rafi' bin Mu'alla radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Abi Sa'id kwamba amesema kuniambia mimi Mtume, ala uallimuka a'dhamu surra fil Qur'an, hivi nisikufundishe ni ipi sura iliyokuwa kubwa zaidi ndani ya Qur'an? Nisikutambuze, nisikueleze, nisikwambie, nisikufahamishe sura iliyokuwa kubwa katika Qur'an? Kabla an takhruja min almasjid, ambayo kwamba inakufaa uisome kabla hujatoka msikitini, au nisikueleze ni ipi sura kubwa ndani ya Qur'an kabla utoke ndani ya msikiti. Fa akhadha biyadi, asema kisha akanishika mkono. Falamma aradna an takhruju, zama nilivyokuwa nataka kutoka, qultu, nikasema ya Rasulullah, e mtume wa Allah, innaka qulta, kisha nikamshika, yeye mwenyewe anasema kisha nikamshika mkono wakati nilivyokuwa nataka kutoka, kisha nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, qulta, umeniambia la uallimuka a'dhamu sura fil Qur'an, umeniambia kwamba utanifundisha sura iliyokuwa kubwa katika Qur'an. Qal, bwana mtume akamwambia alhamdulillahi rabbil alamin, isome surat al-Fatah, isome surat al-Fatiha ambayo ndiyo ni sura kubwa zaidi miongoni mwa sura zinazopatikana katika Qur'an. Akamwambia alhamdulillahi rabbil alamin. Kivyo hapa akamaanisha surat al-Fatiha, kisha akasema hiya sab'a al-mathan, nayo ni aya saba. Hiyo surat al-Fatiha ni aya saba. Hiya sab'a al-mathan ni aya saba. Wal Qur'an al-azim alladhi utitu, ni aya saba na Qur'ani iliyokuwa mzito na Qur'ani iliyokuwa kubwa ambayo kwamba tumeletewa. Hadithi hii ni imepokewa na Bukhari na vile vile hadithi namba 1010, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Sa'id al-Khudri radhiya Allah imwangame. Abi Sa'id anasema ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume rehma na amani zifikie asema, qala fi qul huwallahu ahad, amezungumza katika sura qul huwallahu ahad, ama amezungumza katika neno qul huwallahu ahad, akasema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mkono wake, innaha lata'dilu thulutha alquran, hakika hiyo qul huwallahu ahad inakuwa imesimamia, inakuwa sawa na thuluthi ya Quran. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabi, Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye alizungumza kuambia masahaba zake, ayajizu ahadukum an yaqra'u bithuluthi Quran fi layl, Je, anaweza mmoja wenu kusoma theluthi ya Qur'ani kila usiku ama katika usiku wake? Fashaqa dhalika alaihim waqalu, wote wakashangaa dhidi ya swali hilo, kisha wakasema, waqalu, wakasema, ayunama yuntiqu dhalika ya Rasulullah, hivi unafikiri yupo anayeweza kulifanya hilo ewe ya Rasulullah? Hivi yupo mmoja wetu aliyekuwa na spidi za hivyo ya Rasulullah, kwamba thuluthi ya usiku huo utasoma Qur'ani mzima, utahitimisha Qur'ani mzima? Faqala, kisha Mtume akasema, qul huwa Allahu ahad Allahu samad thuluthul Qur'an. Bwana Mtume rehma na amani zifikie akasema, ukisoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad ila an akhar, basi hapo utakuwa umeisoma thuluthi ya Qur'an. Rawahu Bukhari, ni hadithi imepokewa na Bukhari. Wa anhu anna rajul sami'a rasulu wa anhu anna rajula sami'a rajulan yaqra, na kutoka kwake yeye Bwana Mtume rehma na amani, ama imetokamana na yeye Bwana Mtume rehma na amani zifike yeye kwamba alimsikia mtu anasoma qul huwallahu ahad yuraddiduha, kisha anairudia rudia. Falamma asbaha jaa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afwan. Wa anhu, na imetokamana tena na yeye Sayyid al-Khudri anasema alimsikia mtu anaisoma qul huwallahu ahad, kisha ni mwenye kuirudia rudia. Akalala, asubuhi alivyoamka, fadhakara dhalika la, akaja kwa Mtume rehma na amani zifikie, kisha akaja akamwambia Mtume. Wakana rajulun yataqaluha, asema yale ambayo kwamba yule mtu aliyakiyafanya au alikuwa akirudia rudia. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadi, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mkononi mwake, akimaanisha kwamba naapa kwa Mungu, hakika yule ambaye kwamba innaha ta'dilu thuluth alquran, hakika huyu naapa kwa Mungu kwamba huyo alikisoma hivyo basi yeye alikuwa amebakia katika kuisoma thuluthi ya Qur'an, au yeye ameisoma thuluthi ya Qur'an. Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na vile vile imetokamana na Abu Huraira radhiya Allah imwangame, ana Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, qala fi qul huwallahu ahad, vile vile ameitaja kutokamana, ameitaja katika qul huwallahu ahad akisema innaha ta'dilu thuluthul Qur'an, kwamba qul huwallahu ukisoma ni sawa na kwamba umesoma thuluthi ya Qur'an. Angalia uzito na ubora wa sura hii ambayo kwamba mimi na wewe tunaiona hafifu na pia mimi na wewe tunaiona ndogo. Leo hii imefikia wakati wa kwamba Waislamu, mimi na wewe, kuisoma Qur'ani hatunayo haja. Kuisoma Qur'ani kwetu ni matatizo. Kuisoma Qur'ani hatuna muda, tukitoka katika mabio yetu tumechoka. Ela angalia, tunaambiwa ukiisoma, Bwana Mtume anafundisha kwamba tunapoisoma qul huwallahu ahad katika thuluthi ya usiku ni sawa na kwamba tumeisoma thuluthi ya Qur'an, ama tukiisoma qul huwallahu ni sawa na kwamba tumesoma thuluthi ya Qur'an. Wa an Anas radhiyallahu anhu ana rajula qala, na imetokamana vile vile hadithi kutoka kwa Anas radhi Allah imwangame asema, ana rajula qala, hakika mtu mmoja amesema, ya Rasulullah, e mtume wa Allah, inni uhibbu hadhihi sura, mimi naipenda tu hii sura, mimi naipenda hii sura. Sura gani? Qul huwallahu ahad. Qala, Bwana Mtume akasema, in hubbuha adkhilaka aljanna, kama unaipenda hiyo qul huwallahu, basi itakuingiza peponi kwa kuipenda kwake. Rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi. Waqala, na Tirmidhi akasema hadithun hasan, ni hadithi mzuri. Warawahu Bukhari fi sahihi, na vile vile kaipokea Bukhari katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, hivi nijiulize mimi na wewe, hiyo sura unayoipenda mpaka tuje tuangalie kama haya maneno haya ambayo kwamba yametokamana na Anas, mpaka wenzetu wanaipata sifa na kupata chance fupi fupi za kwamba wao wanaipata tu moja kwa moja njia ya kwenda peponi. Wana Uqbatan bin Amir radhiyallahu anhu, vile vile imetokamana na Uqba bin Amir radhiya Allah imuangame, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, alam tara ayati unzilat hadhihi llaila, kwamba alam tara ni aya ambayo kwamba imeshuka katika usiku huu.
Lam yurmithluhunna qatu, hakuna ambayo kwamba ishawahi kuonekana zaidi yake. Kisha akaendelea akasema, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Bwana Mtume rehma na amani zifikie anajaribu kutuambia kwamba Alam Tara ni sura ambayo kwamba imeshuka mchana huu, ni sura ambayo kwamba imeshuka mchana, na hakuna sura ambayo inaweza kupigiwa mfano kushinda sura hiyo peke yake, pamoja na vituko vyake, pamoja na maneno ambayo kwamba asbabu nuzuli zake vile zilivyo. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema na qul a'udhu birabbil falaq, pia nao haina mfano wake. Kisha akaja akasema qul a'udhu birabbin nas, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa ni Muslim. Vile vile katika hadithi namba 1015 ana Abi Sayyid al-Khudri radhiyallahu anhu qala, metokamana na Sayyid al-Khudri radhiyallahu muangame. Sayyid al-Khudri anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zifikie, alikuwa Mtume. Kwa tuache kulala tukiwa na earphone, tuache kulala tukiwa kwenye miziki, tuache kulala tuangalie maneno yenye alikiatumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kulala. Angalia Bwana Mtume rehma na amani zifikie, kana mapenzi yake na vitu vingi ambavyo kwamba alivyokuwa akivipenda, bali pia hakuacha jambo kama hili, pia alikuwa akiwa nalo Bwana Mtume. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zifikie, yataawadhu minal jin ama minal jan, alikuwa Bwana Mtume rehma na amani akijikinga, akijilinda kutokamana na ushambulio au na majini. Bwana Mtume rehma na amani alikuwa akijilinda kutokamana na majini, wa aini linsan, na macho ya wanadamu au jicho la binadamu, hata nazalat muadhatani. Bwana Mtume rehma na amani zifikie alikuwa akijichungachunga kutokamana na majini, kadhalika akijichungachunga Bwana Mtume rehma na amani kutokamana na macho ya wanadamu, mpaka iliposhuka ama mpaka ziliposhuka muadhatain, yani hizi sura tatu, qul huwallahu, vile vile ikashuka kul a'udhu birabbil falaq, na vile vile ikashuka kul a'udhu birabbin nas. Falamma nazalata zama ziliposhuka ahada bihima wataraka ma siwahuma, zama ziliposhuka moja kati ya miongoni mwazo na alafu ikaacha ingine. Falamma nazalta ama falamma nazalata, na muda ziliposhuka hazikushukishwa kwamba eti imeletwa moja ikaachwa nyingine, bali zilishukishwa zote, zilikuja zote kwa mkupuo hizi sura, ili mimi na wewe tuweze kuyachukua manufaa, mimi na wewe tuweze kuzipata hizo nafahati kutokamana na hizi sura, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likijilinda kutokamana na macho ya watu, likijilinda kutokamana na majini. Ndugu zangu katika imani, sasa mimi na wewe tunajilinda na nini kutokamana na hivi kama hivyo? Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokewa ni Tirmidhi na akasema ni hadithi mzuri. Na vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi ya Allah imuangane, Aba Huraira anasema ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zifikie, Mtume amesema min alquran, hakika ndani ya Quran suratu thalathuna min alquran, katika Quran suratu 30 ayatu shafaati, sura 30 kati ya sura ambazo kwamba zipo ndani ya Quran ni sura ambazo kwamba ni za shafaa. Suratu 30 aya, suratu 30 ayatu shafaa, sura 30 kati ya Quran zina aya za shafaa lirajuli, kwa wanadamu, hata ghufira la, mpaka mwanadamu akizisoma mpaka anasamehewa hizo sura, ama hizo aya akizisoma mwanadamu anasamehewa. Bwana Mtume rehma na amani zifikie anatuambia ndani ya Quran kuna sura 30 aya zake ni aya za shafaa. Utakapoomba kupitia hizo unaipata shafaa lirajuli, kwa mwanadamu au kwa watu au kwa viumbe, hata ghufira la, mpaka mwanadamu akizisoma na kuzikariri sura kama zile ama aya kama zile anapata msamaha wa Allah. Wahia nazo tabaraka alladhi biyadihi almulk, ya mwanzo miongoni mwa hizo ni tabaraka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa fi riwaya Abi Dawud tashafa'u.
Na katika riwaya ya Abu Dawud kwamba mtu atakapoisoma sura hiyo tabaraka alladhi biyadihi almulk tashafa'u, anapata msamaha au anapata shafaa. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza mengi na mengi kutokamana na Qur'an, mengi ambayo kwamba mimi na wewe laiti tutayafuatilia, bila shaka tutakuwa ni wenye kuokoka kutokamana na matatizo mengi ambayo kwamba tunayapata pasipo kutaka kuipiga mapambaji ya Qur'an. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi wa an Ubay bin Ka'bi, hadithi iliyotokamana na Ubay bin Ka'bi radhi ya Allah imwangame, anasema amesema Mtume rehma na amani zimfikie. Mtume amesema, ya Aba Mundhir, ewe babake Mundhir, atadiru ayu ayati min kitabillahi ma'aka a'zam, hivi unajua ni ipi aya kubwa zaidi katika aya ambazo kwamba zipo katika Qur'an? Qultu, Aba Mundhir anasema mimi nikasema kumwambia Mtume, aya yenyewe hiyo ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Akamwambia kwamba ni ayatul kursi. Bwana Mtume fadharaba fi sadrihi, asema akanipigapiga au akanigusa katika kifua changu, waqala, kisha akasema Mwenyezi Mungu akuzindue na akupe elimu. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotufundisha na namna anavyotaka mimi na wewe tuwe na namna anavyotaka mimi na wewe tupige mapambaji ya Qur'an, kwani ndio sababu ya mimi na wewe hii Qur'an kuweza kuipata shafaa, na ndio sababu mimi na wewe tupate pozo katika huu ulimwengu kupitia hii Qur'an. Kumalizia, wana Abi Darda, ni hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Darda, radhi ya Allah imwangame Abu Darda, ana Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, man hafidha ashara ayati min awali surati Kahfi, yule ambaye kwamba atazihifadhi aya 10 za mwanzo mwanzo wa surati Kahfi, usima min ad-dajjal, mtu huyu ataepushwa kutokamana na Dajjal. Mtu huyu ataepushwa kutokamana na Dajjal na matatizo yote ambayo kwamba atakuwa nayo Dajjal. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, min akhiri surati Kahfi, mwisho mwisho wa sura ya Kahfi. Rawahu Muslim, ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Imamu Muslim. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambizana ili kuweza kujua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametueleza parefu kutokamana na Qur'an, na akatueleza manufaa mengi ambayo kwamba yanapatikana katika Qur'an, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha nyuma, akatueleza tu ukweli ya kwamba ameiteremsha Qur'an iwe ni pozo na rehma kwa waumini, na Qur'ani hiyo hiyo dhidi ya madhalimu hawana wanalopata isipokuwa ni hasara. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu makubwa na madogo, ya kale na mapya. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifahimia niliyozungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.